Steering mwenyewe alikuwa Marco 7. Kama kawaida tulienjoy, tulifly, ilikuwa 35 mpaka 37, 31 mpaka 37 hiyo jana. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi, umenikuta niko fire ndugu yako.
Sawa sawa. Bwana, unasema usidharau bajaji?
Ile inakuwa usizalo bajaji ndege ikufikishe nyumbani, kwa sababu unaweza kutoka kwa ma Europe mamtoni huko Mwalimu Nyerere pale Terminal 3 unatoka nje, ukitoka nje pale mwenye bajaji unaangalia mara kwetu Mburahati na sehemu zingine, basi unakuwa umefika kiurahisi na kiufasaha ndugu yangu.
Ndio imeishia hapo hapo. Wanatafuta bajaji. Sawa sawa. Bwana, mna mchezo unaofuata kwenye hadhi ya kimataifa kwa maana ya hapa Afrika ni kombe la shirikisho. Na mtazamo dhidi ya Al Ahli Tripoli Libya. Hamwanzii nyumbani, anaanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani. Unaiona nafasi ya mnyama kuingia hatua ya makundi msimu huu bila ya kuwa na mahesabu yale ya tuki wake kama baadhi ya miaka mlifanya hapo awali?
Awali yote naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Target ya wanasimba ilikuwa kwanza tukacheze klabu bingwa, lakini wapo waliojifanya vielele kwamba klabu bingwa wanaiweza.
Yeah.
Sisi tukaenda shirikisho, tuko shirikisho na target ya kila mwana Simba anataka tufike fainali na sio nusu fainali.
Ndio.
Kwa ubora wa timu yetu ilivyokuwa, quality ya wachezaji wetu, na nampongeza sana mwekezaji wetu tajiri kijana Mo Dewji Mo, jinsi alivyoiandaa timu yetu, usajili wa kisasa zaidi, na imeonyesha kabisa Simba yeye kama yeye anataka Simba tupate kitu gani, na kweli naona kabisa yale maneno yake ya kusema kwamba Simba tulikotoka mpaka tulikofikia sasa hivi kafu wanatuelewa, na sio kwamba mashabiki tu tumepata zawadi, mashabiki tumeonekana ndio bora barani Afrika, hapana. Na yeye kama yeye bebe anataka na timu yetu ya Simba Sports ilipofikia pale, Mungu akitujalia basi shirikisho tufike fainali, tunyanyue makwapa pasi na shaka na yote. Na usajili umefanyika wa quality ya juu mno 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 mno. Tangu mimi pamoja na kula kwangu mkate wa sia na kula lile sembe la kengele tatu, naona kabisa kwamba Mo safari hii kweli amechafukwa na ameamua na amevurugwa mno.
Okay.
Amevurugwa mno na ameamua na yuko seriously sasa. Na wana Simba wote sasa hivi tunapita kama tukilinga, tunapita kama tukijidai. Una njaa unajiona kama umeshiba kutokana na quality ya wachezaji wetu, ubora wa timu yetu. Tuna enjoy, tuna fly. Yani asilimia kubwa sana wana Simba hatutaki robo finali, tunataka nusu finali. Hiyo ndio ilicho yani wote akili yetu yote yani tumevurugwa. Nusu finali, kurupu kurupu finali, lakini sana sana finali. Kama mimi za pasi milioni nataka shirikisho finali, na tukifika finali tunalinyanyua.
Yeah.
Naona kabisa, na kama timu kubwa ndio hivyo, unaona tunaanzia ugenini. Unajua tunaenda Tripoli, Tunakwenda Libya kwa marehemu Gaddafi kule, si ndio manake?
Libya. Yeah. Sahihi.
Ndio mpira jinsi ulivyo, unakwenda ugenini. So timu unacheza nayo kwako ndo nyumbani, nyumbani ndo ugenini? Hapana.
Ah, okay.
Tunakwenda ugenini. Tunakwenda wapi?
Ugenini.
Kama una mkoba unaruka Tripoli Libya. Na nimeona tayari taratibu zimewekwa kwa mwenye uwezo wa kusafiri anasafiri. Wapo wana Simba baadhi ya wenzetu watakwenda. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na wote, na imani kabisa naona fainali na tukinyanyua kwapa.
Okay.
Kikosi ninacho chenye quality ya juu, wachezaji wote kwanza wanatia hamu. Na nikiangalia golini, nikimwangalia Kamala Alhaji Kamala,
Okay.
yule bwana kipa hatari, yule bwana kipa hatari, anadaka kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya mpira.
Okay.
Yuko vizuri na yeye kama yeye unaona anacheza namba 4 mpaka center half. Ni kipaji tosha, anajiamini, ana uwezo wa hali ya juu, ana vitu vyote, ana vitu vyote yule golikipa.
Nambana. Ni super. Sawa sawa.
Anapongeza sana Mo, kweli kachafukwa na akaamua. Nimeona ametuletea forward ile Leon Christian Ateba Medeba.
Cristiano Leonel Ateba. Yeah?
Ana jina lake Medida.
Yeah?
La mbele pale. Hilo Mediba, ni kitu kama Mediba, Medida, la kwao kabisa la kindani.
Anaitwa? Okay. La huko nyumbani huko.
Kwamba yeye yani kwa wale wenyewe kule kwao anafunga mpaka visivyofungakana.
Eh, bwana we.
Yuko vizuri kweli kweli, hilo kikwa wenyewe yani. Leon Christian Ateba, afu ndio hilo la mwisho Medeba, Ededa mpaka visivyoonekana.
Lionel La mbele ambao maana yake ni kwamba anafunga mpaka naandika.
Yuko vizuri, yuko vizuri yule hatari yule kwenye 18, hata kama umefunga macho namna hii. Ukiweka penalti kwenye miguu 12 ya mijitu mizima ile pap, wewe funga kitambaa. Niliona nilipata bahati kuna mazoezi yao.
Okay.
Watu wanavyozuia, mimi nilibahatika kuona mazoezi jana, ilikuwa hatari kwenye kupiga piga penalti. Basi yule kocha wetu Fadlu alikuwa anafanya vitu, mimi nilikuwa najua utani. Kaekewa mpira tu tap, akasimama usaa mpira, kusimama tu usaa mpira, Akafungua kitambaa cheusi.
Bwana we.
Akamwambia piga penalti.
Kapige.
Kipa yetu karuka huku, ngome imeenda kule.
Bwana we.
Huyu wa pili naye kutesi karuka huku, ngome imeenda huku. Nikasema ili kweli fuani.
Watu wanapiga penalti wamefunga macho.
Ndio maana yake ana uwezo wa hali ya juu mno, anafunga kwa hisia, yani kwamba hapa akifika unajua kabisa pale tumelamba pale bwana.
Sawa.
Nampongeza sana mwekezaji wetu Mo Dewji Mo.
Nataka kuvunja rekodi ya Yanga shirikisho. Yeye alifika finali, yeye anataka mchukua ubingwa.
Asitageti yetu kwenye ubingwa.
Yanga pia alifika finali.
Kufika haijalishi, sisi wenyewe tufika finali kipindi kile ilikuwa bado haijaitwa jina hili. Tulicheza na Stella Hatua, ilikuwa pale shamba la bibi. Tumetoka kwao wale jamaa, nakumbuka ile ilikuwa sare. Kwetu ilikuwa ukiingia unapewa tiketi na kanga juu kwamba Simba bingwa. Tukaanza kutangaziwa hadi tupite mtaa gani na kombe letu. Mechi imeisha, goli zozo katufunga goli 2-0.
Ndio.
Mchezo wa mpira una matukio ya kikatili sana. Kwa hiyo kama pale tulifika, kwa hiyo kama sisi sasa hivi tunataka tunyanyue kwapa kabisa, na naona kabisa tarehe zikifika zile nitaambia tu wana Simba zangu tuanze kunyoa nyoa kabisa kwa ajili ya kunyanyua kwapa namna hiyo, tusiwe na kivumvula na nini, tunashangilia namna hiyo yao.
Huu msimu wenu Simba
Feni liko upande wetu, feni limegeuka liko upande wetu sasa hivi. Tanzania nzima kila mtu anajua kakangu kipenzi Jabu Hamisi wa Zanzibar analielewa na Wazanzibari wote. Na enjoy mzee wa mipasi milioni Juma Katenga Dodoma hapa, Johnson Mbonea hatari, na enjoy. Kama ukienda hapo kama Ngafeli Mlisho Transporter mwanangu, tuna enjoy sasa hivi, tunapita kifua muda si mrefu mtu anaona chibonge kwa ajili ya Simba Sports.
Bwana.
Hatari, hatari.
Kabla hujaendelea bwana, kuna maswali yale wanauliza watu kwamba Simba tayari muunganiko umeshapatikana msimu, bado tuna maswali sijui nini ligi inakaribia kuanza.
Shamba elewi huku muunganiko wa nini? Anayejua anajua.
Si mnasema bado kwanza kujazoeana jamani,
Kaa kwambia nani, shamba elewi. Sisi tayari treni ilishafeli breki.
muda mrefu
National team inakuwaga na muunganiko. Mtu sikaletwa huku kaletwa kule kaka pale, mfumo tu. Fadlu Guardiola mwembamba anakuelekeza wewe cheza vile, mfumo basi.
Guardiola?
Unaunganika Guardiola mwembamba, Fadlu David
Fadlu huyo. Guardiola?
mwembamba hatari huyo.
Bwana we.
Yeye anakuelekeza mifumo. Njoo pale, nenda pale, nenda pale. Muunganiko wa nini? Pale nenda pale. Basi shughuli inaenda. Tuunganike, tuunganike nini?
mmeunganika.
Tayari Simba yenyewe nguvu moja, unataka muungano tena wa nini? Tayari tuko kama Ligado, anayekuja mbele anagongwa. Tunaangalia leo tukugonge kwa staili gani? Kwa pila Zuchu, Zuku Mselebende, watu njata njata, Bayankata, tunaangalia. Hiyo ndio Simba, tuna enjoy, tunapita kama Simba yangu hii.
Sawa.
Nazeeka na utamu wangu sasa hivi.
Sawa sawa. Tumalizie na hili la kocha Mgunda. Kwa namna imekugusa kocha Ramadhani Mgunda kumaliza mkataba na kutongezewa mpya.
Limenigusa, lakini ndio hivyo. Mgunda ni kocha ambaye mimi namkubali sana. Katika watu tumpa jina la Mgunda Guardiola mnene, mimi mmoja wapo. Tuna kismati naye. Simba Queen ameiboresha, tumechukua ubingwa bila kufungwa na iko vizuri muda wote. Kwa kama mimi mzee wa mipasi milioni nimekuwa nimefly, nimeenjoy jinsi Guardiola mnene Juma Mgunda jinsi alivyokuwa na kipaji cha hali ya juu kuhusu timu yetu. Na enjoy na fly. Juma Mgunda kwa kweli kuondoka kwake sijalizika, lakini ndio hivyo, mwache akatafute maisha mengine. Lakini kama Simba tulikuwa bado tunamhitaji. Nafikiri ni viongozi, yeye mwenyewe kama mwenyewe naona ametaka kwenda kupata changamoto nyingine, na anaona kabisa kama hatakiwi timu ya nchi yoyote Tanzania hii, nje ya Tanzania hii sijui. Hii kusema si kosi si Namungo, mimi naona huu uongo yule. Kama asipotakiwa nchi nyingine hata South Africa, ana uwezo wa kufundisha hata South Africa. Juma Mgunda Guardiola mnene ana uwezo aliyajua, anaweza akatakiwa Misri, akatakiwa nchi yoyote kwa kipaji alichokuwa nacho, na ni kocha ambaye mwenye weledi wa juu na kinamsaidia sana ya mambo ya swala swala.
Eh. Kadilila. Nakogea unakopi sasa hivi.
Unajua mtu wa swala tano muumini, uumini wake na unamsaidia Guardiola mnene.
Kwa hapa Tanzania hamna timu ambayo inaweza kufundisha.
Anafundisha timu yote. Wewe kafundisha Simba Sports, unategemea kafundisha timu gani? Kuna timu kubwa Tanzania kama Simba Sports? Katika ukiangalia kafu, ukiingia sasa hivi kafu, nenda 1 mpaka 8. Ukuti timu yetu yoyote Afrika Mashariki na Kati bila Simba. Wengine wote utakuta 18, 19, 30, wengine wote, wengine ndio mpaka 105, wengine mpaka 200.
Mbona weka?
Simba Sports ndio timu ambayo yenye quality ya hali ya juu, yenye ubora wa hali ya juu. Juma Mgunda kama Juma Mgunda kufundisha Simba Sports, ana uwezo wa kufundisha timu ya aina yoyote ile Afrika Mashariki na Kati. Na katika hizi ligi nyingi tulizokuwa zinamgombania, naona kama wengi wataona hapa tena dodo limedondoka uwani, watakuwa wanamkimbilia namna hiyo kwa heshima na taazima alizokuwa nazo Juma Mgunda.
Hawezi akakosa timu aina yote kwa Afrika Mashariki na Kati.
Ni mwalimu wa namna gani? Alikuwa anaifundisha Simba senior, tunaona kwamba Simba Queens anaifundisha, lakini anataja kwenda Namungo. Kama atapewa nafasi kwenda Namungo, tunakwenda kushuhudia mwalimu wa aina gani?
Kwanza ni mwalimu ambaye ashacheza mpira. Yaani Juma Mgunda kama Juma Mgunda ni yeye mwenyewe kwanza mpira kaucheza na anaelewa kabisa hapa, ili tushinde mchezaji wangu akafanye vipi, akajipambanue vipi, tupate matokeo. Kwa hiyo Juma Mgunda kama Juma Mgunda, yeye mwenyewe binafsi ule mpira anaupenda, sio kwamba labda alikuwa na madigiri digiri huko ndo kaja kawa kocha tu wa football. Hapana, Juma Mgunda kwanza kaucheza mpira. Kwa hiyo mpira kama unavyoona sasa hivi ucheze, ukishakuwa na ukocha kuna vitu ambavyo unavyoviongezea kwenye mambo yako ya masomo na mambo mengine haya. Kwa hiyo kama ulicheza, ulishakutana na makocha mbalimbali wakakufundisha, kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavitoa kwa wao unavileta kwako wewe, na yale mengine unayosomea tayari unakuwa tayari ushapata kitu kizima. Mgunda kama Juma Mgunda ana discipline mpaka kwa wachezaji. Wachezaji wenyewe ni batika mikono wale watoto wa wale madada wadogodogo wa Simba Queen wanamuita babu Juma Mgunda, pamoja kwamba mwalimu ni babu yao. Tumechukua kombe mwaka jana, tumemalizia pale Chamazi. Kwenye kumbeba ilikuwa mtihani, kumnyanyua, yani furaha aliyokuwa naye, yani kumbeba namna ile, kurukaruka naye juu kwa furaha waliokuwa naye. Lakini ukiangalia uzito wa Juma Mgunda, Guardiola mnene, wakachemka. Lakini pamoja na hivyo ni mwalimu mwenye nidhamu. Ukiwa na Juma Mgunda lazima nidhamu naye uwe naye. Sisi wenyewe hata tukutana naye, mimi binafsi Pass Milioni nikiona na Juma Mgunda kwa Pass Milioni, zingatia sana kushiriki ibada na kuwa na nidhamu. Hiyo ndio maneno yake sana sana Juma Mgunda, Guardiola mnene.
Sawa, Pass Milioni, kumekuwa na stori nyingi kuelekea mechi ya kesho ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya Guinea. Je, wewe ni miongoni mwa wale ambao wameikatia tamaa timu ya taifa?
Mimi bwana nisiwe mnafiki, napenda kusimamia ukweli. Mimi mzee wa mipasi milioni. Kama wachezaji wangu watacheza kama tulivyocheza na Ethiopia hapa siku ile, nisitarajii lolote, nisitaki kuwa mnafiki. Kama watabadilika, watakwenda wakijua kabisa kwamba tunapeperusha bendera yetu wa Tanzania. Kama watajituma, watagongana ile kisawasawa, mba mba mba, bandika bandua, gandukeke gandukaka, ubaya ubwela ile, yani wakijituma ile kisawasawa ile inavyotakiwa, tutapata matokeo, sababu wachezaji ndio wale wale na ndio walioitwa national team. Wakipambana ile kisawasawa tutapata matokeo, lakini wakienda kulimia dole kama hapa tutashinda sasa hivi, tutashinda baadaye, nisiwe mnafiki hapo, nitakuwa support kwa staili. Mimi napenda sana slogan yangu ya mchezaji apambane, ajitume. Kama watajituma watapambana. Tunapiga mbona wale kwao tena goli za kutosha. Timu tunayo sisi ya kupambana popote nje ndani. Sisi wenyewe mashabiki tunaamna timu yetu ipate matokeo.
Sawa sawa.
Bodi ya ligi, TFF, ukimwangalia yule Skalia na Kidau na wenzake wote, bodi ya ligi ukiangalia Maskasongo na wenzake wote, wameutengeneza mpira umekuwa umeboreshwa. Tumeleta wachezaji wengi kutoka nje ya nchi. Lengo nini? Tudokoe madini ya kutoka kwao kwa nchi zilizotoka kule.
Sawa.
Wachezaji wetu wote wanaocheza pale wamekuwa na madini ya kupata nje ya wachezaji ambao wapo kwenye ligi zetu. Haiwezekaniki spidi inaonekana kwetu sisi kwa timu yetu ya Simba Sports na timu zingine spidi inaonekana, alafu kwenye timu yetu ya taifa isionekane spidi kwa vipi? Kwa vipi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pale siku ile baadhi ya wachezaji ndio wamejituma. Nisiwe mnafiki, kama Shabalala na baadhi wengine umeona kabisa wamejituma, kina Baka kina nani umeona kabisa wamegongana, wamejituma ile kisasa, unaona kabisa wanapeperusha bendera, wana uchungu na nchi yetu.
Sawa sawa.
Wale nilikuwa niko nao, hao wengine walikuwa wanatembea kama vile utafikiri miguu kama ina majipu, utafunga nani kwa staili vijipu jipu, unafunga nani?
Sawa sawa.
Wakapambana watupe matokeo. Mama anajitahidi sana, kila goli kuna hela inawekwa pale mezani, hela kutosheleza. Inakuwaje wanafanya vitu vya ajabu ajabu bwana? Wapambane, wajitume. Utanzania kwanza, Utanzania kwanza, afu mambo mengine ndio wanakuwa wanafuatia. Ukijituma sawa sawa. Kwa nini wasijitume? Watu wanatafuta zile nafasi za kucheza pale, wao wamepata bahati, wapeperushe bendera kisawasawa. Sisi wengine kazi yetu kubwa hapa ni dua, tunasaa naombea kwa Mungu wetu watoke na majeruhi na yote, mimi na imani tutapata matokeo, lakini wajitume.
Sawa sawa.
Kama watakwenda na shoti miguu kama ina majipu, hatumfungi mtu, nisiwe mnafiki wala nini.
Na ile ya kusema kwamba hivi wakina Msuva sijui wakina Samatta wanacheza sana kwenye timu ya taifa, unaamini pia na wewe hilo ndio maana imekuwa yaani hatupati matokeo mazuri kwa kiwango?
Hiyo mimi sijaiongelea kama ndio bila wale kwamba tupate matokeo.
Hapana, hapana.
Wao wakiwepo.
Wakiwepo sawa, ni wachezaji wetu. Kuwepo kwao wao, nafikiri ile itachagiza kuwatia morali. Ujue Samatta kama Samatta, nachotaka niwaambie tu wa Tanzania, kipindi kile anakuja kwetu, wakati anasema hatocheza mpaka apewe gari na nini, Samatta alikuwa anamweka benchi na nini? Alikuwa anamweka benchi Okwi. Okwi anaikuwa benchi, Okwi anaikuwa benchi na Samatta. Samatta mimi kipindi kile round about ya gerezani na Sokoine pale Port View kwa mzee wangu marehemu mzee Manoni pale leo, kama unaenda Central unaenda Mbagala pale round about, wakati naikaika bendera yangu tunacheza na Mazembe, mimi nilitengeneza jeneza la Mazembe, walinifuata pale watu wa Kongo wa Mazembe, iko natuwekea jeneza. Yaani katika ushabiki wangu kwamba hapa Mazembe lazima tunamuua hapa hapa. Samatta kama Samatta, na niliweka kibango kabisa Samatta wa Ulaya. Hapo bado watu hawajamuona jinsi alivyokuwa anajituma Samatta kama Samatta. Kwa hiyo Samatta jinsi kujituma kwake ndio pale kilipomfikisha yeye. Angekuwa anakwenda nyonde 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 nyonde, nani angemtambua? Mazembe kama kipindi kile ujitume watu hakutaki. Alijituma akaonyesha uwezo wa hali ya juu, Mazembe akasema huyu tunaondoka naye. Simba Sports hatukung'ang'ania mchezaji kama watu wanafika bei kwa maslahi yako wewe pamoja na familia yako. Na Mungu amemjalia tena, nasikia sasa hivi ametengeneza hadi msikiti kule kwao. Ni jambo la heri. Amefanya vizuri. Kwa hiyo Samatta kama Samatta anajituma. Msuva naye huwa na slogan ya kujituma. Ukijituma unafanikiwa, asiofanya kazi na asile dada.
Bwana, kila la heri bwana Pasi Milioni.
Pamoja pamoja kipala kinyolewi.